Pamoja na viongozi wameibua hisia tofauti kuhusu changamoto zinazoikumba sekta hii na kutaka suala la mabadiliko kuangaziwa kwa kina ili kuboresha sekta hii. Laban Shikokoti na mengi zaidi.
Wakiongozwa na mbunge ya Kisumu ya Mashariki Shakir Shabir, wamesema Wizara ya Elimu imefeli pakubwa kutoa mwelekeo kuhusu namna ya kuboresha sekta hiyo, ili hali inatumia pesa nyingi katika masuala ya bajeti, kukiwamo kununua magari ya kifahari wakati wanafunzi wanakosa vifaa muhimu ili kuwawezesha kusoma masomo ya mtaala wa umilisi wa CBC.
And then you see, when you're now implementing, you have to implement with community involvement, parent involvement. You cannot have a short-term solution to a long-term problem. Education is a long-term problem. You cannot just come and get up and say, this is what we are going to do. And Professor Magoha came and he started forcing people to build schools at secondary. Then somebody decided, no, it should be primary. Then somebody decided the uniform should be different. Implementation, vision without implementation is hallucination. That's what Kagame told us. And that's what we're finding. And as a leader, I'm very disappointed in the Ministry of Education's approach. You know, there are many, many problems they have. One is sending money down to the schools.
Shakir aidha ametoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa kuangazia hali ya shule kadhaa humu nchini ambazo zinakumbwa na changamoto za vifaa hivyo badala ya kuelekeza fedha nyingi kwa makanisa.
Where are the children thinking about this? You know, our 5-year-old, 7-year-old, they see our president changing from one to the other. No, you should not be going, civil servants should not be going there. Now he's coming up with a different story. Now, if he's got that 15 million and 20 million, it's his money, and not the money of the taxpayer. Why don't he put it to the Ministry of Education?
Katibu mtendaji wa chama cha kitaifa cha walimu KNUT tawi la Nyanza David Obuon amesema mtaala wa umilisi CBC unakumbwa na changamoto tele, hivyo pana haja ya marekebisho kwa manufaa ya wanafunzi wa humo nchini.
The students are being told that if you are 15 years and above, then you will not participate in activities. Then what then is the aims of CBC? If CBC is about to prepare these learners to become independent in the future, they can become independent even in sports. So when they are being barred to participate because of their ages, then that is an issue we want the ministry.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.
Asante sana mwanahabari wetu Laban Shikokoti akiwa katika kaunti ya Kisumu. Kwingineko ni kwamba